Enzi ya kutakiwa na mama na baba na mhubiri wako imeisha.
The time of being wished for by your father or mother or your preacher, it is gone.
Ni mtu utake.
You have to want.
Ndio tukiomba Mungu anafanya kazi.
Then when we pray, God works.
Wale wenye imani ya kutaka utaona wakiombewa Mungu anafanya kazi.
Those who have the faith of wanting, you find that when they are prayed for, God works.
Lakini wale wa kufanya kutakiwa, haleluya,
But those who are wished for, hallelujah.
ndio wanasema atakaye na aje.
That's why he says, he who wants, let him come.
Hata Yesu mwenyewe alisema atakaye na aje.
Even Jesus said, he who is willing, let him come.
Mje kwangu ninyi msumbukao ninyi.
You come unto me, you who are troubled.
Na kutaka kukiweko kutenda kutakuja.
And if the willingness is there, the doing will come.
Nilipokuwa nakutaka kutumikia Mungu, nikaona milango, ijapokuwa ni mwanashule.
When I wanted to serve God, I saw ways, even when I was still a student.
Natamani nipeleke mafuta ya mhubiri asomee, maana hakuna stima.
I desired to take paraffin to the preacher so that he can read, because there is no electricity, there was no power.
Mtondia hakuna stima, na imejaa wandugu wanafanya kazi huko kwa kuchimba mawe.
And there were many brethren who were working in the quarry.
Lakini kazi ikitangazwa ya kanisa, nami nataka nihusike,
And they work when it's announced, I also want to partake,
maana najua baraka zinakuja kwa kutolea Mungu.
because I know blessings come by serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haziji maana kwa kanisa watu wanabarikiwa.
They do not come because you are in church where people are blessed.
Wewe mwenyewe una nini?
You yourself, what do you have?
Una kitu gani?
What do you have?
Mungu aone una kitu.
God to see you having something.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikaona Mungu anafanya milango.
Then I saw God making ways.
Mwenye nyumba Marengea anaambia Rimba, leo ni Jumamosi,
The landlord at times tells me it is Saturday.
sinaona huendi shuleni.
I can see you are not going to school, yes.
Limia hii nyumba yangu. Alikuwa na nyumba ya Kiswahili na marumu nyuma na mbele.
He had a house and he would ask me to do some cleaning around the house.
Basi napo ni town, hakuna manyasi.
And it was in town, there were no grasses.
Unafanya kung'oa kidogo tu na kufagia majani ya mikorosho.
I just picked some little leaves.
Robo saa umemaliza.
Quarter an hour, I'm done.
Ananiambia wataka pesa ngapi?
He asked me, how much do you want?
Namwambia nipe kile unachokiona.
I tell him, you give me whatever you feel like.
Ananipatia 200.
And he gives me 200.
Na enzi hizo miaka ya 80, 200 ni pesa nyingi.
And in the 80s, 200 shillings was a lot of money.
Nanunua mafuta ya taa, najaza chupa ya jiki, napelekea mhubiri Mtondia asomee Biblia.
I buy paraffin. I fill the jik bottle. And I take to the preacher in Mtondia so that he can read the Bible.
Nami ni mwanafunzi.
And I am a student.
Mama Mary Kajuma mwenda zake,
Mama Mary Kajuma the late.
na wahubiri walikuwa akija kule, lakini yeye ndiye alikuwa kanisa hilo.
And the preachers would come there. But she was the one, that church,
Wakati huo baba missionary
that time the father missionary,
alikuwa tunahubiri kweli huku na huku, lakini ameweka mhubiri, wewe utakuwa ukisimamia kanisa hili,
you could preach here and there. But then he had appointed preachers to be in charge of the churches.
habari za huko ni wewe utakuwa ukizieleza.
You'll be telling me the reports of that church.
Mama Mary Kajuma akawa amewekwa Mtondia.
And Mama Mary Kajuma was in Mtondia.
Unahubiri East Africa, lakini Mtondia wewe ndio unayesimamia hii.
You preach in East Africa, but you are the head of Mtondia, you are in charge of Mtondia. You are the one in charge.
Mikiriani ikawa imepewa Lazaro Charo, babake Elikana,
Mikiriani was under Pastor Lazaro Charo,
ndugu yake mjumbe, na mimi nikawa nimeandikwa Kitale,
the brother to Mjumbe. And I was in charge of Kitale.
nahubiri huko na huko, lakini Kitale.
I preach everywhere but Kitale.
Na nilienda Kitale kweli, tangu tunaabudu Central Primary School
And I went to Kitale surely. From the time we were still in Central Primary School
mpaka tukahamia pale tulipo.
until we went where the church is.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunalala kwa mzee Gogo kule,
I would sleep at Elder Gongo's place.
kijana.
A youth.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wa mzee Kibe hawa wasichana wanainuka, mimi na wafahamu wote.
The children of Elder Kibe. I know all the girls. I saw them growing up.
Wanatumwa na mama yao, watoto weupe wazuri, wananiletea mikate, na hiyo nyumba iko T1 peke yake, imekodishwa ya mhubiri.
They will be sent by their mother. Light-skinned girls, beautiful ones. They bring me bread. And the house had been rented for the preacher.
Wanaletea mikate ya kina Joyce hawa ambaye watoto wake wanapiga magita hapa na ndugu zake.
Joyce will bring me bread, whose children play the guitars here. And the siblings,
Mama ametutuma tukuletee mikate.
our mother has sent us to bring you bread.
Amen.
Amen.
Akanilinda miaka yote hiyo, nikiwahesabu ni dada zangu.
And the Lord secured me all those years, counting them as my sisters.
Haleluya.
Hallelujah.